Habari zenu wa Tanzania, tuko hapa Morogoro. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema baada ya vyama pinzani kuungana na kuwa chama kimoja, nini hatima yake? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba kuna haja ya jamii yetu kujifunza mambo mapya ambayo sio sehemu ya tamaduni yetu na imani zetu. Mimi basi toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu watu wa Morogoro, bado tupo Morogoro. Kama kawaida yenu tunakuja kwenu na tumefurahi sana. Hapa ni mimi Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia. Ama unaweza ukasema Masai ya kwanza kupata mke ikazaa watoto nane, kusomesha nikashindwa, wanne nikufa dunia, wanne naenda jela kifungo wa maisha, matumizi kwangu nipungua sasa hivi 1,000 tu nakula siku nzima.
Ndio ujitangaze hivyo.
Si bahati nipate Mungu anasaidia.
Ama unataka mchumba, unataka mchumba.
Mungu anasaidia.
Okay, Masai. Morogoro kuna fununu gani? Kaka, hebu niambie. Kipi kipya?
Ya Morogoro bana, kama kawaida nadhani saizi sehemu zote katika hii nchi watu wanafocus sana kwenye uchaguzi unaokuja. Sasa hata hapa Morogoro kwetu napo tunaona kwamba katika uchaguzi unaokuja kuna watu washatangaza nia za kugombea nafasi mbalimbali. Miongoni mwa nafasi hizo, kwa mfano nafasi ya ubunge, kuna mtu kama msanii maarufu sana hapa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, anaitwa Afande Sele. Yule bwana akishatangaza nia ya kugombea ubunge. Sasa hapa Morogoro kwa sasa hizi ni kilichopo ni kwamba je, ataweza kumtoa huyu bwana aliyopo sasa hizi madarakani Abu?
Swali zuri hilo. Je, ataweza kumtoa?
Ya kama akiwa na uwezo anaweza kumtoa.
Usanii na siasa ni vitu viwili tofauti. Kuwa msanii hakumaanishi kwamba unaweza ukawa mwanasiasa mzuri sana, na kuwa mwanasiasa mzuri vile vile hakumaanishi kwamba unaweza ukawa msanii mzuri.
Sawa sawa.
Unaona?
Dada pale.
Mimi ninavyoona huyo msanii anaweza kawa na influence yeye kama msanii kwa sababu yani jinsi watu wanavyomchukulia, lakini ile delivery yake ndio itakayoonyesha kwamba yeye yuko sahihi na kile anachokitaka kwenye nia yake au hayupo sahihi.
Mmewasikia watu wa Morogoro, sio mimi. Hizo ndo fununu zinazotembea hapa Morogoro, Masai.
Msanii akikamata ubunge, naona sijui itakuwaje hapo. Mambo inaweza ikawa mzuri sana. Manake sasa kila mtu atachana hip hop sasa.
Sasa hiyo nayo ni njia ya wewe kuanza kutuacha hapa kwenda kutafuta ubunge huko Masaini.
Mimi naenda kuchukua kwangu kule, ngoja tu Arusha.
Hawatakupa.
Watanipa tena, si wale unaona wananiwekea hivi.
Kwenye ndoto. Haya basi, kama hivyo Masai ana ndoto ya kuwa naye mbunge. Tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soko.
Leo umekamua,
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Cheers.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na tuna furaha kubwa sana ya kuwaletea mada zetu mbili, lakini kabla ya yote tunaanza na mada yetu ya kwanza. Mada yetu ya kwanza inasema nini?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi, inazungumzia mambo ya UKAWA. Inasema baada ya vyama pinzani kuungana na kuwa chama kimoja, nini hatima yake?
Ukizingatia kwamba hivi karibuni kumekuwa na habari kwamba na mdahalo mkubwa sana katika anga za siasa kuhusu vyama hivi vya upinzani vimeungana na kuunda UKAWA. Kwanza kabla ya yote, nini maana ya UKAWA?
UKAWA hili neno limeibuka tu baada ya Bunge la Katiba.
Baada ya kuwepo na utofauti kule bungeni, katokea wabunge wa upinzani na wanaodhani kwamba hawakuwa na imani na kilichokuwa kinaendelea mle bungeni, wakaamua kuunda umoja wa katiba ya wananchi, kwa maana kwamba kuwa tofauti na kinachoendelea kule bungeni, kwa kudhani kwamba kile kinachofanyika sio kwa maslahi ya wananchi.
Nini maana yake huu muungano, dada pale nyuma?
Kwa mimi ninavyoelewa maana ya UKAWA ni muunganiko wa vyama pinzani ambao wako against na serikali mbili. Wenyewe wameungana ili yani waweke mawazo yao ili watengeneze serikali tatu. Wanaamini kwamba serikali mbili zimeshindwa kufanya kazi vizuri pasavyo, zimeshindwa kuwahudumia vizuri wananchi. So wenyewe wanachotaka ni kwamba serikali ziwepo tatu, iwepo serikali ya Zanzibar, ya Tanganyika na ile ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa inasikiliza maslahi ya huku na huku ili kusiwepo na zile contradiction baina ya Zanzibar na Tanganyika.
Huu muungano huu wa vyama hivi ambao vimejiunda vikawa UKAWA, maana yake ni nini?
Chama kimoja.
Maana yake nafikiri ni kuweza kuungana, kuweza kupinga vile vitu ambavyo vipo katika chama tawala ili waungane kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Tunaona kuna mambo mbalimbali ambayo chama tawala kinakuwa labda kinatetea ambavyo yanakuwa hayapo katika maslahi ya wananchi. Ndio maana UKAWA kama waungane wawe chama kimoja waweze kutetea katika maslahi ya wananchi.
Kaka hapo.
Kwa lengo lao kwanza walilolileta la wao kuungana ni jambo zuri, kwa sababu kazi ya chama cha siasa au vyama vya siasa ambavyo ni pinzani ni kucriticize yale mabaya yote yanayofanywa na serikali ambayo ipo madarakani. Kwa hiyo kuwepo kwa UKAWA katika uchaguzi, kuungana kwao katika uchaguzi ambao utakwenda kufanya mwaka 2015, kwanza itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa CCM kwamba watajipanga, wajue ni jinsi gani mabaya walioyafanya aidha wayaache. Lakini pia katika nchi yetu ni jambo la maendeleo, kwa sababu tangia tu mimi nimezaliwa nimekuta vyama vingi, nimezaliwa 92 mpaka leo hii CCM inaongoza. Lakini endapo hawa wameamua kufanya hivi, that means wame create sense fulani kuonyesha kwamba Watanzania wamechoshwa sasa. Tunahitaji kuwa na serikali ambayo inasikiliza kero na mahitaji ya wananchi.
Ya kweli hayo kaka kule nyuma, ya kweli anayosema.
Ya, mimi nafikiri kitu kimoja kwamba tunapoangalia hawa UKAWA kuungana kwao, kunakuwa na imani kwamba vyama vya tawala mara nyingi, nchi nyingi wanakuwa na nguvu sana. Sasa ili kuiondoa nguvu iliyopo pale, lazima muwe na umoja. Kwa ule umoja mnaofanya uweze kuweka pamoja na kuweza kushindana mwenye nguvu, inaweza kusaidia kuleta maendeleo au kuleta changamoto katika ule utawala ambao upo madarakani.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, tukamcheki leo mtaalamu wetu ana nini la kutuambia kuhusu mada ya leo.
Kwa muungano wa vyama hivi vya upinzani kuna kitu tofauti ambacho kitakuja katika hali ya nchi yetu ya Tanzania, kwamba nchi yetu ya Tanzania inafuata mfumo wa kidemokrasia, kwamba mfumo wa kwamba wananchi ndio wanakuwa na nguvu ya kumchagua kiongozi ambao wanataka awaongoze katika nchi. Kwa maana tangu tumepata uhuru mwaka 1961 ni chama kimoja tu kimekuwa katika mfumo wa kuiongoza hii nchi, ya kwamba ni chama cha CCM. Lakini katika hili suala la kwamba vyama vya upinzani viungane, kwamba vyama vya CUF, vyama vya Chadema, vyama vya UNDP, vyama vya hivyo vyote vyama vya siasa vya upinzani vikiungana kwamba kwa jina la UKAWA, tunategemea kwamba hali ya nchi ya kidemokrasia itaongezeka, kwamba uwepo wa vyama vya upinzani katika nchi ni wa msingi sana. Kama kwamba nchi yetu iko katika mfumo wa kidemokrasia, ni kwamba hali yetu ya kidemokrasia itaongezeka. Katika hali ya kidemokrasia ikiongezeka, ina maana mfumo wa nchi nzima utaongezeka. Mfumo wa nchi nzima utaongezeka kwa namna ya kubadilika, mfano katika hali ya kiuchumi. Kama tunavyojua sasa hivi kuna masuala mengi ya mikataba ya kiuchumi katika nchi yetu. Kuna masuala ya gesi, kuna masuala mbalimbali ya maliasili za nchi yetu. Tunategemea kwamba hivi vyama vya upinzani vikiungana vitaleta hali ya utofauti katika nchi yetu, na pia vile vitu ambavyo tumekuwa tukivitamani sisi kama Watanzania tangu tumepata uhuru katika mfumo mmoja wa chama cha siasa, tunaamini mawazo mengi yaliyoko katika vyama vya upinzani yakija kwa pamoja yataleta nguvu ya kubadilika yale ya nchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba vyama vya upinzani vikiungana, nchi yetu haitakuwa hivi ambavyo tunaiona. Vitu vingi vitabadilika, na ni matamanio ya wananchi wengi wa Tanzania kuwa nchi yetu inabadilika, lakini ni kwamba watu wanaogopa. Unajua, kila mtu anapenda mabadiliko, lakini kila mtu anaogopa. Je, ikibadilika kutatokea nini? Lakini mimi nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba kama tunapenda mafanikio, tuwe tayari kubadilika, tuwe tayari kupokea kile kitu ambacho tunadhani kwamba kitabadilisha mfumo wa nchi wa taifa letu la Tanzania.
Natumaini kwamba mmejifunza mengi kutoka kwa mtaalamu wetu wa leo. Tunaendelea na mada.
Mimi Mimi ninavyoona kwamba kabla ya huu muungano chama kimoja, kwa mfano unaweza kufikiria Chadema au CUF au vyama vingine ambavyo vilikuwa vinafanya mambo kabla ya wao kuungana, nguvu yao ilikuwa ni ndogo. Kwanza ukiangalia hata katika swala la mapato, yamkini walikuwa wanakosa pesa za kuweza kufanya mambo kama, lakini inapokuwa ni nguvu kubwa na kwa sababu wanakuwa ni wengi, kama neno lenyewe linavyojisadifu muungano, wameshaungana, wamekuwa ni wengi na wana watu wengi na wafuasi ni wengi, inakuwa ni rahisi sana wao kuweza kuwateka umma wa Tanzania, kwanza kuwakubali wanapowashawishi, na endapo tu watakubalika na wananchi wakiwakubali kwamba nia yao ni hii, basi mimi naamini kwamba Tanzania itafika sehemu fulani.
Wanashindwa kutekeleza kwa sababu hawajapata ile nafasi. Kwa mfano, chama tawala ndio kinachotawala kwa muda huu na wale wako kwa niaba. Nafikiri wakipewa nafasi kama chama tawala watatekeleza wale ambayo wanaadhuminia kuyatenda.
Dada hapo nyuma, nini hatima?
Mimi ninachoona yani hatma yani kwamba kubwa kabisa ni kubadilisha mtazamo wa Tanzania. Na kama kubadilisha mtazamo wa Tanzania ina maana kwamba ni changes, yani zile changes zile ambazo ziko katika positive way, yani kwa manufaa ya wananchi, kitu ambacho ni jambo zuri sana katika nchi yetu.
Dada pale, hatima yao.
Mimi sioni kama kuna changes zozote ambazo UKAWA watazileta, kwa sababu naamini hamna kiongozi ambaye apendi kula, yani kutumia ile madaraka yake vibaya, kuchukua zile hela kujilimbikizia na nini. Sidhani kama kuna mabadiliko yoyote UKAWA wataileta. Kama CCM walikuwa wanatumia vibaya madaraka, naamini na wao watatumia vibaya madaraka. Huo muungano wao mimi nachukulia ni kama uchu tu wa madaraka.
Hao UKAWA lengo lao ni kuchukua dola kwa sasa, wameungana, lakini impact ni kwamba watakapokosa dola inakuwaje? Ni kwa means kwamba sidhani kama kutakuwa na ile unit ambayo itaendelea kuwepo kama waliokubaliana sasa hivi, kwa sababu swala kwamba ni kwamba 15, I mean 2015 iko jirani, then baada ya hapo kuna miaka mingine 5 ya kusubiri. Je, UKAWA itaendelea kuwepo? Kwa mimi I believe kwamba sidhani kama kuna some kind of change kwa UKAWA.
Mmewasikiliza watu wa Morogoro wameongea mambo mengi sana, na mengi yao maneno yao waliongea yamejitosheleza. Kwa ufupi wamesema inawezekanaje watu wanne wakiungana kila mtu na njia yake wakafika katika nia moja? Hilo ni swali ambalo kila mtu inabidi ajiulize.
Ndio. Yaani kama wachezaji wa kulipwa, yule anakuja na mfumo wa mpira wake na huyu kwa kocha wake, kila mtu anakuja hivyo. Lakini mi nasema mbona watu wanatofautiana? Wengine wanasema kahawa iwepo. Yaani, eti kahawa si UKAWA nini nasema kahawa kila siku.
UKAWA.
Kahawa UKAWA ikuwepo ama isiwepo. Sasa sijui hatima itatokea nini. Wale ambao wanasema hapa, nafikiri hiyo ndio inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kila mmoja anasema kwake, tunachanganya tunapata kitu moja.
Lakini lengo la Watanzania ni kupata mabadiliko. Hapa wote hilo tumekubaliana nao, mabadiliko.
Ndio.
Kama ndio hivyo basi, sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaendelea na mada ya pili.